86 72.
72.
Rudia tena.
0728 0 01 86 72.
0728 01 86. Pale Mandera unatoka area gani ya Mandera?
Elwak South, Mandera South.
Eh?
Mandera South.
Mandera South. Kijiji inaitwa aje?
Famously Elwak.
Elwak.
72.
Ni mto gani imepita pale?
We, you guys mnapiga kelele.
Ile mto imepita huko inaitwa aje? The nearest river.
Kuna
Huko ni
Borehole hakuna?
Boholi.
Wanatumia borehole.
Maji ni ya chumvi.
Chumvi, maji ni chumvi.
Kwa hivyo hata iwasaidii.
Haitasaidika.
Tunachukua from neighboring towns like Daba City.
No, neighboring town. Mtungi moja uniambia ni so moja.
Moja ni so moja.
Alafu roli ile ya maji ni 10K. Ile ambayo Nairobi ni 2500. So wacha tusimame na huyu kijana tumfundraisie. Namba ya simu ndio hiyo, peana namba ya simu hapo.
0728 01 86 72.
0728 01 86 72. Na unajua hapo awali wale wamefanya, kulikuwa na Trufena ambaye alianzisha, mwanzilishi alikuwa Trufena Muthoni ambaye alifanya excellent work, akafuatwa na Jimmy, alikuwa anaitwa Jimmy nani? Ngugi, Pastor Jimmy Ngugi, ama ilikuwa Ngugi?
Pastor.
Pastor.
Pastor Jimmy.
Ya, Pastor Jimmy. Watatu ikakuwa mwenye nilifikia mimi, niliona kijana huyu Steven Gachanja. Wanne ni huyo ndio nimeona, na wasikia kuna watano huko nini wako is it Thika. So wako wengi wengi, kila mtu ameamua kuhug mti, mwingine Nyandarua, na is a good initiative. People are trying to communicate kwa kujinyima. Amejinyima asikule for 3 days aweze kucommunicate. Huyu ndugu hajalala hata.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tumbo iko njaa.
Imeisha kabisa.
Umeisha nguvu. Sasa ikiwa umetoka huko nasema ilikuwa njaa na hujakula, si utakufa ama utavumilia?
Tavumilia tu.
Uko na nguvu tu, hatutaki tukuwe na shida hapa.
Tavumilia tu venye hata wale feel ile.
Warana basa kadari.
Umepewa maji na glucose. Yes, jamaa kona nguvu. Na macho imekuwa red, imechoka hajailala. Kijana hajailala. Ama ni aje ndugu?
Macho iko red.
Macho iko red. So wale mnanitizama mkiwa pale South C, pale Kilimani, pale Eastleigh. Kwanza jamaa ameniambia tu watu wa Eastleigh wamemwangusha. Si ndio watu wa Eastleigh wamekuangusha?
Even leaders from even leaders from Northeastern They have not showed up.
Watu wa Eastleigh mnafaa kuwa hapa. Na leaders. Mandera South MP hajafika?
Hajafika. Abdul Haro.
MP anaitwa nani?
Abdul Haro.
So wanaomba MP wake
Abdul Haro.
Abdul Haro.
Kore.
Women rep, governor, wote mkuje msupport initiative. Huyu anahug mti kwa sababu anasema kumekuwa na drought Northeastern ya miaka 2 bila mvua. Hata yeye anaonanga tu kitu anaonanga ni usiku na jua. Na vumbi. So hajaiona jua. So naomba mje kwa wingi tuweze kumsupport, tumfundraisie. Namba ya simu ni gani ile wanatuma pesa kwenda kusaidia?
0728.
How many families are you targeting to feed?
Ndio nine.
Anasema kulingana na vile pesa itaingia, kama ni ya watu 100, 1000 watakula hiyo pesa. So is how to fundraise to save the society. Mkiangalia hapa ni ndio hii anasema hugging trees for 48 hours to raise awareness about the devastating drought in northeastern Naona region. The situation is critical. We as Northerners must act now to conserve water and support those affected. Hoping Our leaders will address the situation too. Every drop counts. Umesikia? Every drop counts. Hashtag drought awareness. Hashtag Northern Kenya. Hashtag water conservation. Na pia every penny counts. Let's lend a hand, help our people in their need by donating to our paybill. Paybill ndio hii. Paybill number ndio hiyo. Ako na paybill number. Kwa hivyo sasa tumtumie, na pia namba ya M-Pesa ako nayo. Namba ya M-Pesa ni gani?
0728 01 01 86 72.
0728 01 86 72. Rudia tena.
0728 01 86 72.
0728 01 86 Pale Mandera unatoka area gani ya Mandera?
Elwak South. Mandera South.
Eh?
Mandera South.
Mandera South. Kijiji inaitwa aje?
Famous Elwak.
Elwak.
Ni mto gani imepita pale?
We, you guys mnapiga kelele.
Ile mto imepita huko inaitwa aje? The nearest river.
Huko ni dry.
Borehole hakuna?
Wanatumia borehole.
Maji ni ya chumvi.
Chumvi, maji ni chumvi.
Kwa hivyo hata iwasaidii.
Tunachukua from neighboring towns.
Oh, neighboring town.
City.
Mtungi mmoja uniambia ni so moja.
Moja ni so moja.
Alafu lori ile ya maji ni 10K. Ile ambao Nairobi ni 2500. So wacha tusimame na huyu kijana tumfundraisie. Namba ya simu ndio hiyo, peana namba ya simu hapo.
0728 01 86 72.
0728 01 86 72. Na unajua hapo awali wale wamefanya, kulikuwa na Trufena ambaye alianzisha, mwanzilishi alikuwa Trufena Muthoni ambaye alifanya excellent work, akafuatwa na Jimmy, alikuwa anaitwa Jimmy nani? Ngugi, Pastor Jimmy Ngugi, ama ilikuwa Ngugi?
Pastor.
Pastor.
Pastor Jimmy.
Ya, Pastor Jimmy. Watatu ikakuwa mwenye nilifikia mimi, niliona kijana huyu Steven Gachanja. Wa nne ni huyo ndio nimeona, na wasikia kuna watano huko nini ako is it Thika. So wako wengi wengi, kila mtu ameamua kuhug mti, mwingine Nyandarua, na is a good initiative. People are trying to communicate kwa kujinyima. Amejinyima asikule for 3 days aweze kucommunicate. Huyu ndugu hajalala, hata miguu inauma, anafanyiwa tu massage hapa polepole ili isigande, damu iweze kutembea. Kwa hivyo watu wetu wale mko US, pale Minnesota, pale New York, pale Dallas, tumeni dola. Dola 1 italisha familia moja. Dola 1 si so?
So.
130 itanunua mtungi moja. Kwa hivyo naomba mtume dollars. Ni wangapi wanatizama hapo TikTok?
2000.
2000 wanatizama TikTok. Naona huyu jamaa amekuwa hapa tangu jana, hajalala hapa Uhuru Park, hajalala. Ndugu, hautarudi North Eastern hivyo. Ashkan Media.
Yes.
Ashkan Media wako hapa wana support.
Yes.
Huyo ndugu wa Ashkan Media, mtangazaji maarufu ambaye ni wanafanyia kazi wapi? Mandera County. Wale wanatangaza kutoka huko ndio wanamsupport hapa, wanampea media coverage. So they have been supporting him through the process, they have taken him through the process. Wako na madaktari hapa. Naomba watu wangu wa Eastleigh, naita Mall Owners Association, tafadhali tusaidie huyu kijana. Yeye ameniambia niwaombe wale ambao wanafanya biashara pale Eastleigh South C, amesema, na pia matajiri wa Kilimani, Runda.
The CEO of BBS.
Nataka BBS.
Abdiweli, The owner of Yes, anaitwa Abdiweli.
BBS. Mdosi wa BBS Mall. Rafiki yangu ambaye ametengeneza the best mall in East Africa, ambayo nikienda pale una park gari zaidi ya 2,000. Na naomba wenye wanajenga mall sasa waweke parking kama ile ya BBS Mall. BBS, mdosi njoo hapo usaidie watu nyumbani huko. Hata amesema hii timu ya CJs ile chakula wanabakisha wasimwage, wakuwe wanatengeneza iende North Eastern. Ama ni aje? Watu wapate maji, wapate chakula. So I'm appealing to Kenyans, please let's support him. Tena namba ya simu.
0728 018672.
Tena tena.
0728018672.
Aha. Peana ingine.
0728018672.
Yes, kuna wale wanauliza huyu anafanya nini? Anahug mti. Wacha hata mimi nisimame na yeye. Na tuna yeye anahug mti 48 48 hours akiraise pesa ya kwenda kusaidia watu drought Northeastern, na mimi nataka ni hug for 48 seconds in solidarity na yeye ili watu wajitokeze wamsupport.
Solidarity ya drought situation.
Let's support him, let's support this initiative. Watu wanateseka huko nyumbani, hebu ambia watu wale wanakutizama ndio wajue mnateseka, shida ile iko huko ya maji.
Watu wanateseka huko, maji ni shida, hata maji ya kukunywa ni shida, wacha ya kuoga, watu wetu wanakufa. Livestock ndio kitegemeo yetu kama sisi watu wa Northeastern.
Ngamia zinaendelea aje?
Ngamia zinaendelea kukufa. And the situation
Hawachinji wakule kabla ikufe ama zinakufa mbaya?
The situation is alarming.
Zinakufa mbaya.
Zimekonda na unaweza
Alafu oh, ina nini, inaanguka tu kama ime nini, huwezi kula kitu yenye imekufa.
Inaisha kabisa mwili.
So ni kitu ambayo ni janga ambalo linafaa kuangaliwa.
Kabisa.
So my brothers Kenyans, fellow Kenyans, huyu ndugu ile initiative yake ako 25 years old, eh?
25 years old.
He's a 25 years old young man, Gen Z, ambaye amesema yeye akuje Nairobi. Hii challenge alisema hawezi fanyia huko Northeastern sababu ya jua. Jua ni kali, itamaliza maji kwa mwili na damu. Na huko pia hakuna maji, so angeifanya kwa sababu hakuna maji na miti imekauka, na amesema anataka kwenda kupanda miti kulingana na ile donation mtapeana, atanunua miti apande miti ili watu pale Northeastern wapate miti, maji na hewa iwe safi na vumbi iweze kupungua. Na pia kwa ile uwezo, kama mtamsupport sana, atasaidia kudrill boreholes ili watu wapate maji, na hizo boreholes zenye watadrill zitengenezewe mashini ya kusafisha hiyo maji isikuwe ya chumvi, ifanye filtration na vitu zingine. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba sisi tuweze kusimama na huyu ndugu, tuweze kumpatia support. Mnaona ako hapo Uhuru Park, wale mnanitizama ako Uhuru Park, hebu ambie uko wapi?
Niko Uhuru Park mbele ya mlango.
Hebu ambia watu kwa lugha ile mnasikia.
Niko Uhuru Park.
Unajua kuongea Kisomali? Kuna watu wanasema hawasikii Kiswahili. Unajua kuongea Kisomali?
Wacha
Lugha ile.
Uhuru Park Gate A, Albab Durech.
Mwambie ile kitu unafanya hapa hawajui nini.
Wanna narma juufi awareness ajali abaarti if lafteena abaarti kole barabbi dhufani rabbi baasa ajali abaarti warkeen ka baadiyyaa kee jiru ka beelaan obba'u jiru ajali sun bisaan taangi bunnuuf sagalee binnuuf water truck tachun ajali suni farma jina halkan kanaan akkasii kun qabaadha inshallah.
Nani mwingine pia ataongea kwa Kisomali? Anajua kuongea ile lugha yenye ni common Northeastern.
Yangu ni kwanza kumshukuru ndugu yangu Mosiria kwa sababu tangu ndugu yangu ameanza hiyo challenge, kwa sababu yeye hana njaa, lakini he want to feel the pain from the ground. Those who now on the ground who have all the camels, the cows, all livestock have disappeared through the drought. Now that pain now is now telling us. But imagine, I wonder, from northern part of Kenya, nobody have ever come to this person.
Hakuna mtu amekuja hata mmoja kutoka Northeast, hata viongozi.
Hakuna. Hakuna. Hakuna, ndugu yangu.
Eh.
Mheshimiwa mmoja tunaitwa Fazul ndio ametuma 5,000. Tangaza kwa live.
Fazul ametuma 5,000.
Unaitwa incoming.
Incoming.
Incoming naitwa
So hao wengine wote hawajatuma?
Lakini mine is just to give you a lot of gratitude that you have stand with our
Unajua nyinyi ni watu wetu bana, mimi ni mmoja wenu.
Mungu,
Mimi ni mmoja wenu.
Thank you so much.
Yusufu Mosiria Yusufu Haji.
Yusufu.
Shukuru kwa Fazul asikie kwa live.
Fazul, asante sana.
Mheshimiwa Fazul incoming.
Mheshimiwa Fazul incoming, sijui ni wa area gani?
Elwak.
Huko Elwak.
Yes.
So naomba viongozi msimame na huyu jamaa ana advocate for ku raise pesa ya kwenda kununulia watu chakula pale nyumbani, na pia anataka kumwambia kwamba We shall also support as a government so that huyu ndugu aweze kuraise hiyo pesa, na pia mje mtembelee hapa Uhuru Park. Kesho ndiye anamaliza challenge, kesho jioni 5. So mkuje mkae na yeye tumalize hiyo challenge. Leo atalala hapa peke yake usiku, sababu watu wa nyumbani hamjaonekana na pia wa Nairobi hamjaonekana.
Kidogo huyu pia
Hebu ongea kwa ile lugha wanaelewa mzee.
Assalamu alaikum. Ani waan farmin jirru obboleessi keenya kana bira jennee waan tabartiitiin saacideynu drought dhimma dheeraa isin beektani. Drought jechuun bona, bonni zaayida na dheeraate nama obboleessa ka bira jette fedhani namu wanni inni arme jetu nafti isaa si farmin jechuu namachi warra achi bona achi sun akkamiin saacideenidha. Waan tabartii ka isan dandeettan gad ergaa fi waan tabartii ka isan qabdan itti gad ergaa. Salameessoo yoo keessaa bahu, let us stand with our brother. Let us stand with our brother. He is not here for himself. He's not here for himself. He is fighting for the people in northern eastern, from Garissa, Wajir, Mandera. So let us stand with him. Even if you have 100 and 200 and whatever you have, contribute as much as you can, as much as you can, so that it will assist those people.
Even as little as 1 shilling.
The cent you sent is an assistant. Once you give out, it will come back in another way. So don't fear to send. Send what you can. Allah let us stand with him. The drought is severe, and this initiative is very good, and I'm happy he has started. One of the things that I can appreciate is our brother, the Jos Mosiria. He is somebody who stand with every person. He is somebody who is good to the earth. He stands with people who have a problem. So he is a man of people. We hope one day we'll give back the support he gives to us. Even if he vie for anything in Nairobi, we are with him. Thank you, Mosiria. We are happy for you.
Asante sana. Hawa ndugu walinipigia simu Ashkan Media, waliniambia wana coverage hapa Nairobi, na nikasema kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi nije hapa tuweze kusupport huyu ndugu. Hapa ni Uhuru Park. Wale mko nyumbani, naomba mkuje kwa sababu saa hii ni saa ngapi? Wale ambao mko US ni saa 2, bado tunaendelea mpaka kesho saa 11 ndio tutamaliza challenge. Amekuwa hapa tangu jana, yake ni 48 hours. So by kesho 5 tutamaliza challenge. Kesho mchana, kesho Sunday, watu wote nataka kuona wa Nairobi mkuje hapa msupport huyu ndugu asirudi North Eastern hivyo.
I'm seeing most of my friends who are on Facebook now contacting me. Some are from Canada, the likes of Abdulrazak Adawa. Hopefully utaongea na watu wako pia watusaidie kwa hii janga. Sana sana nataka kurudishia shukrani Geoffrey Mosiria ambaye ni the only person who has come to help. Wale wengine sisi, I know most of those working in Mandera County, wengi wao they are here in the suburbs of Nairobi, utawapata wengi, lakini none of them come to support this guy. That shows the sovereignty of our people. So mimi nasema tafadhali, kama uko area na wewe ni tuseme chief officer wa, most of them we know they are in Nairobi. So mkuje, hata kama mtakuja kesho, najua watu wetu most of them saa hii they have retired to bed, go for serious like that.
Yeah.
Sasa wakuje kesho, hata kama ni saa 4, at least watupatie yale kidogo wanaweza. And directly addressing the governor who is in, I think is in Nairobi, plus the senator Mr. Ali Roba and our area MP, the person who is supposed to come and help this guy, the first person should be Honorable Korre, because huyu jamaa ametoka constituency yake. He will be the first person to come.
So message itafikia mheshimiwa, wale wanamjua mtage akuje asaidie
Yes, the first person to come and help.
Watu bado hawajatuma pesa, wanatumanga shilingi moja.
kijana. Hawajatuma?
Haina shida, haina shida.
Unatumanga shilingi moja moja.
Wanatuma shilingi moja moja mpaka wale wako US. Eh? We wale mko Dallas, Minnesota mtume pesa. Wale mko New York mtume pesa.
Watume.
Wale mko Canada mtume pesa. Wale mko Germany mtume pesa. Na wale mko Eastleigh, Dubai ya Kenya mtume pesa. Wale mko Kilimani, wa Kenya wote, eh?
Mwambie kwa lugha yetu Geoffrey. Mwambie bese gadarga.
Eh?
Bese gadarga.
Besi Gatarga.
Yeah.
Besi Gatarga. Besi Gatarga.
Send money.
Send money.
Lacag soo dira, lacag soo dira.
Yeah.
Na unajua Wasomali sisi ni watu tuko na pesa.
Yes.
Na ni ile unajua message huko imetufikia sisi watu tuko Nairobi, wale tumetoka hapo North Eastern, lakini sasa tutashuka pale mtaani, tutatoa shida hii ni kidogo hii. Hii hata Duale peke yake atamaliza.
Yeah.
Eh.
So wacha nimalizie hapo nikisema huyu kijana alikuwa anafanya challenge yake ya kuhug mti 48 hours inaendelea. Leo usiku anapigwa na baridi hapa Uhuru Park. Tukimaliza watamfunikia hapa kitu ndiye alale kama ameshikilia mti, kama amesimama alali. Na madaktari wetu tumeprovide ambulance services, wanamshughulikia kuangalia kwamba sukari iko sawa na pressure iko sawa, na lengo letu ni kwamba huyu amalize challenge yake ya 48 hours. 48 hours. Tulianza na 50 hours, sasa amepunguza 48 hours. After hii challenge sitaki kuona challenge nyingine Nairobi. Watu sasa waende wafanye kazi nyingine, challenge nyingine. Sasa nataka watu wa kuhug pesa, waambie watu waende watafute pesa. Mange FX amesema anaenda kuhug pesa for 48 hours. Ambie vijana watafute pesa na watafute kazi.
Vijana wa Forex.
Eh? So asante sana.
You can appreciate the Ashkan Media for his coverage, for support.
Ashkan Media, asante sana kwa kusimama na yeye na wale viongozi mmesimama nao. Muendelee hivyo hivyo.
Asante sana.
Una jambo la kuambia watu?
Ehe.
Ongelea kwa lugha ya nyumbani.
Asante sana.
Ndio uongee Kiswahili.
Sawa sawa. Tafadhali sana watu watume pesa. Huyu rafiki yetu msaidie. Tafadhali sana.
Afanye pesa na
Besi.
So mmechanga pesa ngapi so far?
Ai, hata hajafika hata 5,000 hivyo.
10,000
Hata haijafika 5,000?
Ah, bado.
Simu iko wapi niangalie mimi mwenyewe evidence?
Leta simu.
Leta simu.
Leta simu ya M-Pesa.
Leta simu ya M-Pesa.
Nisome wale wametuma.
Sawa.
Kuna two truck za
Abo simu tikena.
Eh.
Wapi simu ya M-Pesa?
Watapuza ya maji wawili. Hiyo ni 20K.
Isiende mpaka 1 million aingie kwa hiyo.
Nataka ifike milioni 2.
Sawa.
Ya M-Pesa alafu tutawapatia paybill. Wameanza kutuma?
Wanatuma shilingi moja.
Wewe mnatuma.
No problem.
Iko sawa, hiyo ni sawa.
Wana Kadro Yusufu, asante, tumepata pesa yako 1,000. Oh, ni shilingi moja. Unajua shilingi moja inafanya 99 ikuwa 100 ama 1000 900. Asante, tuma hata shilingi moja. Aya, asante. Nimeona Pantakari Mwangwaya, asante.
Kuona ule.
Tuko na ngapi? Ndio mnaendelea kutuma. Imagine mpaka sasa hata ijaingia ako na Fuliza ijajilipa. Ako na Fuliza ya 3801. Alikuja
Tuliweka kwa mshahara ile 5000 ile.
hiyo 5000 aliweka. Sasa kijana ako na Fuliza hata ajui atatoa wapi fare, sababu hiyo umempea ni ya maji. Fuliza. Hata Fuliza simulipie basi arudi nyumbani akimaliza challenge kesho. So namba ya M-Pesa ni 07 0728 01 86.
2801 01 86 72.
Asante sana Kadijo ametuma kitu, ametuma bob moja. Asante sana, ametuma 100 Henry Ngete. Asante Henry Ngete. Changa hiyo kidogo kidogo itatosha.
Alafu Wante Hardware Elwak amesema truck ya gari moja maji.
Truck ya magari moja.
Hardware,
Wante Wante Hardware.
Hardware inaitwa? Wante Hardware iko wapi?
Elwak.
Elwak.
Amesema Mandera South.
Aha. Asante, nimepokea shilingi 2 kutoka kwa Hashim Sheikh. Endelea kutuma hata kama ni hiyo shilingi 2.
We need 1 million people to send 1 shillings.
Tumebakisha pesa 1 million, wale mna watch hapa 1000, kila mtu akituma shilingi moja moja, hiyo ni 2000. Tutakuwa tumepata kitu. Mkituma 1,000 moja, tuko karibu kufika target. Tuma kitu, namba ya simu 07 Ai, Abdi Adawa Abdi ametuma 5,000
28.
Yes, from Canada.
kutoka Canada.
Yes.
Ehe. Asante sana Ibrahim Kala, tuma hata kama ni 20 bob. Nitaku appreciate kama hii ya Kala 20 bob. Asante sana hata kama ni 10 bob, 1 bob asante. Huyo Khadija ametuzoea. Sasa si ucombine yote Khadija ali utume hata kama ni 10 bob. Unatuma bob moja moja, lakini vizuri una encourage watu. Asante, tuma ya namba ya M-Pesa. Na hawa watu wenu bana.
Wanatuma bobo
Watatuma.
Wacha watume.
Within the next day, few hours.
Asante sana. Ehe. Abdi, tumeni hata kama ni 100 bob, 10 bob, 20. Wait. Peana namba ya simu.
2801 28 01 86 72.
07 28 01 86. Yes, asante Hussein Omar.
Asante Sipora Matolo. Asante Mohamed Musa. Asante James Mogaka. Asante Mokua Moses. Asante Ngugi. Asante Tevin Muinde. Endelea kutuma nikutangaze. Asante Skaden Okari. Wengine wanapiga simu. Tusikie kama ni mtu anataka kutuma. Halo. Halo?
Hello.
Huyo alikuwa anatupima imani. Tuma namba ya M-Pesa 07
2801.
Kevin Riro, asante. 0728 01 86 72.
01 86 72.
Hao watu wa bob moja moja mtume basi wengi wengi. Wa bob 5, bob 10. Abdi Adani asante. Alima Heire asante. Zakari Witi asante. Halo. Halo? Yes. Yes.
Yes, Geoffrey Mosiria.
Yes. Halo.
Uko aje bwana?
Punguza sauti ya redio ndio tuweze kupatana vizuri.
Okay, sawa sawa. Namba
Namba ya M-Pesa ndio support yeye.
Okay, sawa.
Huyu kijana hajalala tangu jana.
Okay, sawa sawa, acha niweke sasa hivi.
Asante, weka, unaweka kama ngapi?
Acha niweke 2,000 hivi.
Asante sana.
Okay, sawa sawa.
Aha, halo.
Hello Mosiria.
Yes.
Unaendelea aje?
Niko salama ndugu yangu.
Niko salama hata mimi. Mimi nimetoka kukupigia pale Eastleigh. Kuna mara ulinifukuza bana, lakini nimeshukuru sana.
Sasa ulikuwa umefunga barabara, ulikuwa na expect kuacha kwa barabara?
Wewe unafanya kazi mzuri lakini
Ibrinka.
Ibrinka wallahi.
Lakini ulikuwa umefunga barabara, si ndio?
Bana bana, Mosiria anatafuta pesa bana. Kama singepata hiyo pesa ningetuma saa hii.
Sawa, ukae kando ya barabara, hatukatai, lakini ukae mbali, usifunge hapo Jam Street. Asante, tuma, unatuma ngapi?
Ibrinka.
Natuma 100, utaona?
Asante sana, nimepokea 100. Uendelee hivyo hivyo na tunawapenda. Na usalimie watu Eastleigh.
Ibrinka.
Waambie nakuja kufagia tena.
Mimi pale nimekaa tu pale na kungojea ukuje.
Sawa, nakuja. Halo? Halo? Yes. Yes.
Isir Ahmed pia ametuma 500.
Nzuri.
Isir Ahmed.
Nzuri.
Yeah, asante sana.
Pia tuko
Nikujie mbuzi? Nipatie location.
Harga dargi tu makasi.
Eh? Uko Elwak?
From Elwak.
Huyo ndugu ataniletea.
Pelekwe kwao.
Alikia.
Sawa, na wewe umewasaidia.
Yeah, asante sana.
Alikia.
Hello?
Hello Mosiria.
Yes, tuko live kutoka Uhuru Park.
Yes, habari yako?
Nzuri sana.
Nataka kutuma chwani, mimi kijana mdogo.
Tuma hata kama ni 10 bob, hata chwani, hata soo, ama ufulize ifike 200.
Okay, okay, acha nitumie.
Halo? Halo?
Halo.
Yes, tuko live kwenye studio. Nani ndugu yangu?
Mimi ni Ayubu.
Sema Ayubu, saidia ndugu hapa, tutaenda anunue maji.
I'm doing the good work. Naona kitu mzuri mko kufanya. Nashukuru sana. Sina pesa lakini I'm contributing as a fan.
Sawa sawa, asante sana. Ambia watu watume pesa.
Napenda.
Hata wewe fuliza 10 bob.
Hata 10 bob nitatuma, usijali.
Sawa.
Sawa sawa.
Halo.
Yeah.
Yes, habari yako? Nzuri sana, tuko hapa live toka Uhuru Park. Jamaa anataka kununua maji apelekee watu nyumbani.
Kabisa, ninatuma. Alafu nilikuwa naomba tafadhali kwa heshima, ningependa tu uchukue namba yangu nipigie, niko na zawadi kwako kabisa, tafadhali kwa namba yako.
Andika yangu chini, ndio hiyo 0720
0720
83 66 34.
34, 0720 83 66 34.
Karibu.
Kuna jamaa anaitwa Sami Editor ametuma 4000 anasema.
Hello? Halo.
Sami Editor.
Sami Editor.
Sami Editor.
Yes.
Ametuma 4000.
Kingine peleka Moyale.
Moyale.
Peleka Moyale. Wewe unaleta Nairobi, nataka
Unajua nini? Alisema huko jua ni mingi, hawezi fanyia Moyale, akaleta Nairobi. Huko atafaint, angefanya 48 hours na watu wamungejua.
Anatuma 50 bob.
Asante.
Asante.
Kuna jamaa anaitwa Sami Ed.
Halo. Tawasoma wanatuma. Halo. Yes. Mzuri sana ndugu yangu.
Mtoe simu mwingie TikTok. Mtoe simu mwingie TikTok.
Ah, tuma hiyo mbao na ufulize ifike 150. Asante. Halo. Yes. Yes. Ndio huyo. Lamu. Sawa, asante, tuma hiyo 100. Nataka kuniendea ngamia. Halo? Wewe anataka kunizawadi ngamia. Halo? Yes. Nzuri. Ah, asante sana. Sawa, asante Moa.
Ambia watu wote.
Halo.
Kila mtu aingie TikTok.
Halo?
Kila mtu aingie TikTok.
Halo.
Hivi ndio mtasupport mzee.
Halo? Yes.
Yes, Mosiria.
Yes.
Jamaa mwingine ana miti hapa Garissa.
Garissa pia kuna mtu anahagi mti? Unataka tuchangie yeye pia? Si utume ya huko. Garissa hakuna jua?
Hakuna jua, hakuna.
Hii challenge ya Nairobi ndio ilikuwa ya mwisho. Hii ya Garissa tutakuja pia.
Hapa Garissa University.
Sawa sawa, wacha endelee kuhagi mti, mwambie aendelee hivyo hivyo. Ana advocate for? Ana advocate juu ya nini?
Wanafunzi wanainama asubuhi, wengine hawaendi ni breakfast.
Sawa, waambie wainuke sasa. Okay. Aha, halo? Halo? Vipi? I'm good. Kila mtu ukipiga simu natuma kitu. Wape namba ya simu ya M-Pesa. Halo? Ndio hii namba, tuma kitu. Sawa, asante. Halo?
Namba isaa mana ndai?
Yes. Yes.
Ama live tokko jira.
Ongea kwa sauti.
Kuna agent, kuna pesa yangu and I believe ukimwongelesha hajanifikishia ya mchango.
Agent alichukua pesa kutoka wapi?
Nilikuwa natuma ya commission kwa
Pesa ngapi? Pesa ngapi? Pesa ngapi? 200. Chukua namba yangu ya simu hiyo utamshika yeye. Ni Nairobi ama nje ya Nairobi?
Mimi niko Saudi Arabia lakini yako Dubai.
Si uko na namba yangu ile ya simu?
Sina hiyo.
Andika chini 0720. Halo? Halo? Nzuri sana. Baba hii imeisha.
Huyo mwenye anasimamia huyu jamaa, hiyo mwenye media. Anafanyanga na gavana, anapea jamaa milioni 1 ama 2 wanatoka.
Huyo Ashkan.
Hiyo Ashkan wanamwambia Ashkan.
Ashkan anafanya na gavana. Unajua sasa hii ni challenge ana create awareness hapa. Na gavana washaongea na yeye atawapanga.
Anachoma.
Sawa sawa, hiyo imefika hiyo.
Anachoma.
Naona tunaendelea vizuri, tumefikisha 8,000. Halo. Wape namba ya M-Pesa watu watume pesa. Halo.
28018672.
Halo.
Kata hiyo.
Hiyo ni baba.
Halo.
Kuna mtu mwingine hapa Kakuma. Yeye pia ako hivyo.
Anahug mti? Waambie apunguze kuhug mti sasa tunamaliza hii ndio ya mwisho hii.
Mimi nitaingia sasa live nitakuonesha.
Sawa sawa.
Haya, I will wait. Alafu kuna vijana wako very active on Facebook ambayo tunawajua.
Namba ya M-Pesa, pia namba ya M-Pesa ndio tufunge bila Yake ndio hii. Asante sana hawa dada wamekuja. Naona wametoka Isili.
Garissa.
Garissa. Kuna dada wamejitokeza hapa, kwa hivyo mjue hii kitu ni serious. Mkiana ndio hawa. Hakuna mtu atajua sura yako hata ukiachilia nini. Wamecome all the way kuja kumsupport. Mmekuja kupeana support? Una kitu kwa simu? Umetuma ngapi? Oh, ile umetuma ni sawa. Hata wewe umetuma. Mko sawa sasa? So mmeconfirm ndio hii. Na atalala hapa na mumobilize mademu kwa TikTok zenu. Wakuja. Wale mademu ambao wamedunga kama huyu, tafadhali kama mnanitizama mkuje na mtume kitu hapa Uhuru Park kesho. Tutakuwa hapa sasa. Watu wote tutakuwa hapa, Wakenya wote. Asanteni sana.
Alafu kuna majamaa ambaye mimi nawajua wametoka Mandera South, those who are very active on social media, on the platform like Facebook, the likes of Generali Baba Yao na Mashudin Duale, mtume pesa yenu.
We, mko peke yenu?
Send your contribution to that number.
Wengine wako wapi? Madem.
Wanaogopa, hawana shida.
We, kujeni msiogope. Kujeni msiogope.
Wajia kujeni.
Mandera.
This gentleman an advocate for drought awareness in Northeastern.
Yes, Wacha tumalizie hapo. Wapea namba ya M-Pesa kwa mara ya mwisho.
Watu wa watch live Ashka Media.
Mwingine anapiga.
Yes.
Halo. Halo?
Ashka Media.
Habari. Unataka kusupport? Gani hiyo?
Ule editor hujamwambia, mwambie vizuri.
Acha nayo tuko sawa.
Tuko nafanya kazi. Yaani tukiwa wengi na mwenye tulikuwa tunafanyia contractor alikataa na pesa yetu ya kutoka pesa
Si uko na hiyo namba yangu yenye nimepeana ya M-Pesa?
Hapana, hebu niambie.
072, si M-Pesa yangu ya simu yenye utanipigia 0720 83 66 34.
Karibuni, karibuni.
Warembo. Kujeni tu muonekane in solidarity.
Wakuje labda wanacheat.
Kujeni tujifunike uso, hakuna mtu atawajua. Ndio wale huko mpige ile waone ndio wale.
Karibishia huyu.
Huyu asonge. Ambia huyu.
Karibu, karibu, karibu. Ni hapa Uhuru Park. Kujeni tu. Msiogope. Niaje? Ah, umekuja na mtu wako kusupport? Asante sana. Yes, huyu ana fundraise ya chakula na maji. Simu yake ndio hii. Nani anakushikia simu? Sawa sawa. Acha mimi naomba mniruhusu. Naona mate imeisha kwa mdomo, nikatafute maji.
Iko sawa. Iko sawa.
Yes, kwa hiyo namba sasa nataka kuongelea kitu different.
Niweke mic.
Hiyo ni kitu tu naongelea na hivi. Kama hivi nani? Umetoa hiyo namba? Yes, kuna kitu nataka kuzungumzia. Wale wenye brothels Kilimani, wale wana run illegal business yenye in the name of massage, umeandika with happy ending, please stop that business, is illegal. Stop it with immediate effect. We shall be doing an operation, a joint operation, a multi-agency operation to end such immorality in Kilimani and safeguard families and marriages. Lastly, kuna vijana wana floss kwa mtandao, watu wako na pesa FX, Forex. Kuna siri moja nimepata na acha niwaambie, pesa ipige kelele. Mtu ako na pesa anacheza forex, hawakuja hapa nje kufloss, kuonyesha kwamba wanaendesha magari kubwa. Hizo magari hawajaandika majina zao kwa sababu wanajua haziko zao, they are not their own vehicles.
The owners of those vehicles, ukiangalia number plates is different people. Wengi wameandika majina na wanatoa number plates. Why? Because those vehicles do not belong to them. Wenye forex, wenye wanafanya forex trading wanatumianga hao vijana ndio wa pull traction, wa pull clients. Watu wakiwafuata wanaenda wanagongwa, wanawadanganya, wanawatradia, wanaekelea pesa, wanakula. Wako na system ambao wanatumia kuibia watu. So there are people who are running forex business trading professionally, na nawaheshimu na nawashukuru kwa sababu they earn through their brain and through their investment. Lakini hawa wa kupiga kelele kwenye mitandao,
kama nani?
Wengi wao na show off mingi mingi, most of them wamekuwa hired na wale wana trade wenye wametengeneza pesa ndio wa refer clients to them. Wakiwarefer wengine wanagongwa pesa. So ni game ya wash wash ya mtaa, na wengine wenye wanapiga kelele sana na ni wanaume, wengine ni mabibi za watu, wako na mabwana US, wana wa forex. You understand what I mean? Wale wanapiga kelele sana, mwingine alikuwa anapiga kelele sana na anajua bwanake mzungu mwenye amemweka. Ndume unawekwa aje na mzungu alafu una floss na magari ati unatuonyesha hapa na umewekwa na mwanaume? So enda utafute pesa yako, ufanye kazi kama sisi tunafanya kazi, hata kama ni kidogo, lakini jasho lako. Hakuna mtu ako na pesa anaingia kwa mtandao na floss mingi. So most of these FX wenye wanafanya dorime, mapombe mingi mingi na show off kwa mtandao, wengi wao ni mabibi za watu. They are men who are women and wives to other wazungus and other foreigners who have money. Those Ambao wanaitwa forex SIM card number 2.
kusema SIM 2. Yes, SIM 2.
SIM 2. So acha kufloss hapa na hata hamna pesa. Wengine mnatumiwa kurefer watu kwa wale wenye wanafanya through trading, alafu wanagongwa do. Watu wasiwatishe. Me, I'm always a truthful man. When I get something kama hiyo, uozo kama hiyo, lazima niwaambie ukweli. Mtu ako na pesa hapigangi kelele.
Kweli, pesa haipigi
kelele. Show off, haonyeshi magari, hapaki magari zenye amenunuliwa, ndio market mwenye forex, ndio wa pull clients waende huko wagongwe pesa. Na wao wenyewe wanapeana SIM card tu ndio wanapata pesa ya pombe. Hata wamesota kwa maklabu hawana kitu.
Ni mbaya.
Ni mbaya hiyo.
Ni mbaya. Malizia hapo.
Usiogope kutaja Kenya, please.
So, kuna genuine forex traders, I know them. Those who are doing it genuinely, I know them. But hao wengine wa kufloss wenye wamelipwa, wamekuwa hired, wanaishi posh life, wanakuwa financed na wale the real traders, ndio waende wa pull traction, wa pull watu waende wa trade na wao. In the process that mnaenda kutrade, wenye nyinyi mnagongwa tu pesa, mnagongwa, mnagongwa, mnagongwa. Mnashindwa, mbona nyinyi hamjai win? Na wale wameibiwa pesa kwa forex trading, wacha niwape namba yangu. Nitumie message WhatsApp. Nataka kuexpose hao watu wana floss hapa hivi na wamewaibia pesa. Namba yangu ya simu ni 07, ile yenye unatuma hiyo complaint yenye naipata ni 0707 946 783. Kuna watu wameibia watu ni in the name of forex, nataka we bring them out the public. Na wale mnafanya genuinely business, continue doing it, continue trading, but those who are stealing from people, please stop. You cannot steal other people's hard-earned money, alafu unatuonyesha magari hapa zenye umenunuliwa na ule mwenye amekuajiri ndio umpulie traction ya clients, alafu unaanza kusema ati Mosiria anaingilia biashara yenu. People have no money. Money does not make noise. They don't show off. Mtu anakuja anaonyesha magari, masimu na pombe. No. Na wengine kama hao wanashow hizo magari na mapombe ni wale mabibi za watu. Mwanaume lakini ni bibi ya mtu, wanatumia SIM card number 2.
Hiyo namba ya kuripoti rudia tena.
0707 again, 946 783. Nitumie hiyo complaint na mwenye alikuibia na details kwenye internet. Mwenye alikuibia na details na nitaweka kwenye internet na nita expose hiyo yote. Na uende uchukue OB number kama umeibiwa na forex trader. 0707946783. Na unitumie na evidence na OB number. Asante.
Hiyo namba nisaidie, mimi ndo nimeumia hapa. Bosi. Nisaidie namba.
So So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.